Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Spika naweza kuthubutu kukuita spika wa karne ijayo. Nitakapopata nafasi ya kuelezea, nitakuelezea kwa nini ni spika wa karne ijayo. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza leo siungi mkono hoja ya serikali yangu. Nitaandika kwa katibu mkuu kwa nini siungi mkono hoja. Na kwa mara ya kwanza atatokea mbunge wa CCM kwenye hoja kuu ya waziri wa fedha atakayesema hapana kwa sababu ya wizara hii. Nitasema mambo matatu tu, yako mengi sana, wamejitahidi kidogo, lakini nianzie na hili la mkopo wa India ambao tumesomewa kwa kirefu leo. Bahati nzuri mkopo huu wakati Profesa Magembe ana negotiate, mimi nilikuwa India kwa mission ingine, lakini tulifanya consultation for the good intention of this country. Kwa kawaida, on average, mradi wa maji hauwezi kugharimu dola milioni 17 kwa mji. Nitatoa takwimu. Misungwi, mji ambao umepata maji, na baada ya kupata maji kuna mashine tatu zinapampu maji na kuna matenki makubwa, tumetumia bilioni 12. Mji wa Magu ambao umepata maji sasa hivi wametumia bilioni 16. Chukua hizo dola milioni 500, gawanya kwa miji 28 plus moja wa Zanzibar, utapata dola milioni 17.2 ambayo ni sawasawa na bilioni 39 point something. Bila kufanya marekebisho kwenye hilo, mimi sitaunga hoja ya serikali kuu, kwa sababu najua kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, nilishaweka makaratasi hayo, jinsi tulivyompata yule mkandarasi anaitwa WAPCOS. Kama mlisema kuhusu Lugumi, that is more than Lugumi. Na siku nitakapopata nafasi ya kuzungumzia Lugumi mtajua, kwa sababu hata ripoti ulipounda tume ya kwenda kuchunguza, baada ya kuona yule mliokuwa mmemtafuta hayumo, mliiweka pembeni. That is one. Second, mradi wa maji kutoka Shinyanga kwenda Nzega, Igunga na Tabora. Ule mradi uliotoa maji kutoka kijijini Ihemele wilayani kwangu ulitumia bilioni 25, lakini waliweka mashine tatu ambazo zinatoa maji ziwani, zinayachuja, zinayasafisha na zina pump kwenda kwenye tenki lenye eneo kubwa zaidi ya uwanja wa mpira na kuyasukuma kwenda Kahama na Shinyanga. Hebu waulize leo hii, huu mradi wa kutoka Shinyanga usiokuwa na mashine za aina hiyo na matenki ya namna hiyo na distance ya kutoka Shinyanga kwenda Nzega, Igunga na Tabora, bilioni 600 against bilioni 250, na pale tulichakachuliwa. We cannot accept this. Wafanye upya mradi wa huu, mradi wa vijiji 28 kutoka mradi wa mkopo wetu kutoka India, bila hesabu ya kudanganya yeyote, unaweza ukasave miji 54.
Wafanye hesabu upya. Na bahati nzuri Tanzania, mimi wakati nakuwa kulikuwa na chuo cha Rwegarulila cha maji. Tuna wataalamu wazuri, tuna mainjinia wazuri. Why are you not using those engineers and technicians? Mnakimbilia WAPCOS. WAPCOS is almost a de facto name ndani ya hii wizara. Ondoweni WAPCOS. Nilishakuletea Mheshimiwa Spika jinsi alivyopatikana kusimamia mradi ule. It's a shame. Siwezi kukubaliana na hicho. Mheshimiwa Spika, la tatu na la mwisho, katika wilaya yangu sehemu ya Usagara pamoja na wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela pamoja na Magu tuna mradi. Mradi huu mimi nimeshasema, siku rais anatoka Sengerema akafika pale Kigongo akawaambia wananchi, huyu mbunge wenu anafahamiana na watu wengi mno, mnashindwaje kupata maji? Nikatafuta wafadhili wakapatikana for better term kuliko hizo za AFD wanazosema. Wale watu walisema hivi, tunawapa huu kama mkopo kwa sababu tunaamini tukiwapa grant mtazimisuse. They are my friends. Wakakataliwa, nikashtakiwa mpaka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Kitwanga na interest. Nalishasema hapa, yes, nilikuwa na interest kwa sababu nilikuwa nataka watu wa Koromije na watu wa Usagara wapate maji. That is my own interest. Wakaleta AFP wa Faransa waanze kujadiliana kusaini mkataba. Wameanza mwaka 2017, ninapokuambia leo hii mkataba haujapitishwa. Lakini ni additional funding ya only 30 million euro. Mkataba mkuu ulishakuwepo mwezi wa mwaka 2017, 18, 19, 20. Unajua wale watu wanahitaji maji, hawahitaji maneno. Mpaka tunawapa sifa hawa wanasema sema. Hawa huwa hawana cha kusema. Hawa huwa hawana hoja. Tunawapa sisi hoja. Sisi katika wizara zote tatu ambazo zinagusa wananchi, elimu, afya na maji, maji muende kaburini. Wale wenzenu wako huko juu, they are superstar. Elimu hakuna ambapo zimepelekwa hela malipo bure, hakuna malalamiko makubwa. Kwenye afya, ujenzi wa vituo vya afya everywhere. Kila mtu anajisifia. Tujisifie na nini?
Malizia Mheshimiwa kengele ya pili.
Nakushukuru sana. Naomba niseme hivi, siungi hoja ya wizara hii na sitaunga hoja ya serikali kuu mpaka niwe nimehakikishiwa hiyo miaka 4 sasa imeisha, wamesaini ule mkataba na kwamba wamereview badala ya vituo ya miji 24 na 28 na moja ya Zanzibar, haki itendeke. We need value for money.
Asante sana Mheshimiwa Charles Muhongo Kitwanga, tunakushukuru sana kwa mchango wako kwa uchungu mkubwa.
Asante sana.
Kwa kweli hoja ya kwamba Wizara ya Maji miradi yake huwa ni ya fedha nyingi sana ni hoja ambayo bunge hili limekuwa nayo kwa muda mrefu. Hata wilaya nyingine, yani unaangalia mamilioni, unaangalia kilichofanyika. Kwa kweli hatuwezi kukulaumu Mheshimiwa Waziri, unayakuta haya mambo, lakini mfumo huu lazima ufike mahali fulani, it has to stop. Kwa sababu tuna shida nyingi, yani miradi mamilioni yani, alafu kinachofanyika ndio hivyo bwana. Kabla mchangaji anafuata, nimkumbushe Mheshimiwa Charles Kitwanga, Pamoja na hasira yako yote, itakapofika bajeti kuu sikushauri kabisa kujaribu kuikataa, kwa sababu kwanza ni three line whip, lakini pili serikali ya awamu ya tano yenyewe kwa upande wake imetekeleza wajibu wake, imetenga fedha nyingi kwa ajili ya maji. Tunacholalamikia bunge wakati wote ni kwamba haturidhiki na wataalamu wa Wizara ya Maji kwamba miradi yake inakuwa mabilioni ya shilingi, yani haturidhiki. Serikali kama serikali imetekeleza wajibu wake, imetenga fedha nyingi sana mpaka mikopo yote tunapata, ambayo tunaamini kwamba fedha hizo zinaweza zikaenda miji mingi zaidi badala ya miji michache ambayo iko targeted. Kwa hiyo hii ni challenge kwa wataalamu wa Wizara ya Maji kujitathmini na kujitazama zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.